Neema na iwe nanyi na amani itokayo kwa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Amini. Tunapoingia katika sehemu hii kumwingiza kazini msaidizi wa askofu, tuimbe wimbo namba 429 fungu la kwanza, Tazama neema ya Mungu mkuu. Tazama neema ya Mungu mkuu, akapata utume huu. Nenda uwe mtumishi wangu, ukatangaze wokovu. Mtumishi wa Bwana, ukapata furaha. Karibu kwa neno la Mungu.
Maongozi ya neno la Mungu yanasema, neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amen.
Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, hati namba 3. Kwa mujibu wa katiba ya KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, mkutano mkuu wa dayosisi uliofanyika Kanisa Kuu Lushoto tarehe 25 hadi 27 mwezi wa 11 mwaka 2020 ulimchagua Mchungaji Michael Mlondakweli Kanju kuwa dean mteule wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Aidha, kwa mujibu wa katiba ya KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, kanuni ya 6(2)B toleo la mwaka 1966 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2000, ninakuomba kutimiza wajibu huu wa kikatiba kwa kumweka wakfu dean mteule Mchungaji Michael Mlondakweli Kanju awe dean wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Kwa heshima nawasilisha Mchungaji Godfrey Tahona Walalaze, Kaimu Katibu Mkuu KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Asante Baba Askofu.
Ndugu wapendwa, tumekusanyika hapa kwa kusudi la kumwingiza kazini ndugu yetu Mchungaji Michael Mlondakweli Kanju katika huduma ya kuwa msaidizi wa askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, kwa kufuata kanuni na sheria za dayosisi hii. Sasa na tusikie jinsi neno la Mungu linavyosema na kufundisha kuhusu huduma ya uchungaji katika kanisa. Na hivyo niwaombe wasaidizi Maaskofu waliopo muweze kusoma maneno yale.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Amen.
Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Amen.
Kwa maana yampasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafakari sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Amen.
Kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Amen.
Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala huseme na huyo mtu mbaya ili kumuonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Lakini ukimuonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu hukumuonya. Atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki atakayoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Amen.
Amen.
Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu. Amen.
Hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akaupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Amen.
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Amen.
Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Amen.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Amen.
Ee Mungu, utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote uwe utukufu wako. Amen.
Wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Amen.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Amen.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati kufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Amen.
Amen. Mpendwa Mchungaji Michael Mlondakweli Kanju, mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu ninakuuliza, je, utakuwa tayari kutumika katika huduma ya kuwa msaidizi wa askofu wa dayosisi hii, na utakuwa mwaminifu kama ulivyoahidi ulipobarikiwa kuwa mchungaji na jinsi inavyompasa mhubiri wa Injili?
Ndiyo, namuomba Mungu anisaidie.
Niombe walete mtu wazee wa kanisa na sasa ile vazi liweze kushikwa na wasaidizi wa maaskofu. Naomba sasa upige magoti. Niombe wasaidizi wa maaskofu sasa upige magoti. Wasaidizi wote mshike kwa pamoja, mumvalishe vazi hilo. Vaa joho hili. Joho hili liwe kwako kumbukumbu na alama ya upana wa kazi ulioitiwa na Bwana katika kanisa lake. Ameni. Pokea Biblia hii. Biblia hii ndilo neno la kweli la Mungu na upanga wa Roho na silaha vitani. Ameni. Usharika usimame tuombe. Mungu wa upendo na rehema, tunakuomba umpe mtumishi wako huyu Roho wako Mtakatifu ili awezeshwe katika wajibu huu kwa kutumia vema vipawa ulivyomkirimia, aweze kusimama imara katika imani na kushinda. Umsaidie majaribuni, umpe kuliongoza kundi lako katika haki na kweli. Tunakuomba haya katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Usharika tukae. Basi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa na kuingiza kazini katika wajibu huu wa kuwa msaidizi wa askofu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Namuomba Mungu Akusaidie kutimiza wajibu huu kwa uaminifu na kwa haki, uwe kielelezo na mfano mwema wa maisha, ili Kristo atukuzwe katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Pokea baraka wa Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi sasa usimame, uenende ukamtumikie Mungu kwa uaminifu wote na kwa furaha. Amen. Sasa wageukie washarika. Niombe wageukie washarika ili waweze kupokea. Naomba mumpokee. Bwana asifiwe. Sasa niombe wale wachache watajiandaa kufika kumpa mkono kama ilivyoelekezwa pale, lakini kwa heshima niombe mama wachungaji, mama wasaidizi wa askofu waliopo wamlete mama ampe mkono, huku kwaya ya Habari Njema ikiwa inajiandaa kuimba wimbo. Mama wasaidizi wafike hapa, tunaomba usimame hapo katikati. Sogea huko kidogo. Asanteni sana. Na kwa kuwa kwaya bado wanajiandaa, sasa nichukue nafasi hii tena kupeleka Baba Dini, msaidizi wa askofu wa dayosisi hii, kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili niweze kukutambulisha. Naomba tusogee. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, mgeni rasmi katika jambo hili kubwa, namtambulisha sasa rasmi msaidizi wa askofu katika dayosisi yetu ya Kaskazini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mchungaji Michael Mlondakweli Kanju pamoja na mwenzi wake Joyce. Naomba. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Sasa uweze kurudi na mama urudi kukaa. Naomba wale wakina mama tafadhali mje, usubiri tafadhali. Subiri. Naomba msharika tukae. Naomba mumpokee sasa arudi, na kwaya tunaikaribisha. Baada ya kwaya ndipo wale walioorodheshwa watafika kumpongeza, kumpa mkono hapa mbele. Naomba usimame hapa. Usimame hapa hapa. Ndio. Sawa sawa. Sawa. Njoo, sogea, sogea. Sawa. Sawa. Wakati kwaya inaendelea kuimba, niombe sasa wale walioorodheshwa pale wafike kumpa mkono wachungaji wawili, mwenza wa askofu mmoja, mwenza mmoja, mwenza wa msaidizi wa askofu. Tuombe wajumbe wa halmashauri kuu wawili wapite, mwenyekiti wa wanawake wa diocese, tunaomba mwenyekiti wa idara ya wanawake wa diocese, wamisionari wawili waliopo, wamisionari wetu, hata wale tuliotuma kule Kigoma, tunaomba Mchungaji Majo fike hapa.
Wazee wa kanisa wawili, vijana wawili na watoto wawili. Narudi kukaa. Basi sasa unaweza kurudi kukaa. Naomba msaidizi uweze kurudi kukaa.